Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Sihami Online TV? Kama ilivyo ada, kama ilivyo taratibu wetu wa kila siku, jukumu letu ni kuhakikisha unapata taarifa kwa wakati. Leo kuna taarifa inayohusisha mabingwa wa nchi, machampioni mara tatu mfululizo Club Young Africans kuelekea siku ya Jumamosi ambapo mchezo wao watacheza dhidi ya Tabora, mchezo ambao Young Africans watakabidhiwa ubingwa wao. Sasa kufuatia hilo, Sihami Online TV kuna taarifa nataka kusogezea kutoka kwa afisa habari wa klabu Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe. Jana alikuwa dimba la Mkapa ili kuangalia maandalizi ya uwanja kuelekea siku ya Jumamosi ambapo Young Africans atakabidhiwa ubingwa wao. Sasa kuna mambo mengi Ali Shabani Kamwe amezungumza, lakini utani ni sehemu ya mazungumzo yake. Ali Kamwe amefika mbali na kutupa dongo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho Simba sasa hivi tunavyozungumza yuko Arusha ambapo ameenda kuhosti mchezo wake kule akiwakaribisha KMC, lakini awali mchezo ulitakiwa upigwe majira ya, kwenye uwanja wa Chamazi pale Azam Complex, lakini Simba wamepeleka mchezo wao kule jijini Arusha kaskazini mwa Tanzania. Sasa kufuatia jambo hilo, Ali Shabani Kamwe yeye amezungumza na amelipokea kwa namna tofauti na vile ambavyo Simba Sports Club wao wameamua kuhamisha mchezo wao. Sasa Young Africans wameamua kufanya kitu na kuwahusisha watani wao wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja, hata kama wako nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Ni kuelekea paredi la ubingwa, Young Africans wamepanga kufanya paredi la tofauti na misimu iliyopita. Hivi tunavyozungumza, Young Africans lile gari la parade ambalo wanarekodi kutokea nchini Uganda tayari limeshawasili nchini Tanzania na huenda leo hii likawasili pale jijini Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, Ali Shabani Kamwe amesema kutakuwa na utaratibu mwingine ambao huenda ukahusisha ndege ambayo pia itahusika kwenye moja kwa moja kufanya parade Young Africans kuwa ya tofauti na misimu iliyopita hapo awali. Sasa Ali Kamwe amezungumza nini? Moja kwa moja Sihami Online TV tunayo hii taarifa, tumeona tukuwasilishie umsikie mwenyewe mubashara kabisa Ali Shabani Kamwe akizungumza kwa kina, akizungumza kwa mbwembwe na tambo za hali ya juu kuhusiana na Young Africans kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo mbele ya mtani wao mnyama wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Simba Sports Club. Young Africans walichukua mara mbili mfululizo akiwa chini ya kocha Nasruddin Mohamed Nabi, raia wa Tunisia, ambaye baada ya kumaliza misimu yake miwili ametimkia kule nchini Morocco. Sasa nini ambacho kimemsukuma Ali Shabani Kamwe kuzungumza haya? Sihami, tusimalize uhondo wote, tumekusogezea hii taarifa wewe mwanafamilia wa Sihami Online TV uweze kuifahamu mwenyewe kwa kina, kwa uzuri, mwanzo mwisho, kuhusiana na mustakabali wa Young Africans kuelekea Parade Day. Lakini kile ambacho amekizungumza imeonekana kama kutupa dongo kwa watani wao Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe kusubscribe, kucomment, kushare ili ujihakikishie nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Sihami Online TV tuna lengo la kukufanya uwe mwenye kuhabarika kwa wakati. Hii ni taarifa ambayo Ali Kamwe ameizungumza. Naomba nikusogezee na uweze kuielewa kabisa nini ambacho Ali Shabani Kamwe amekizungumza hapo jana wakati anaangalia maandalizi ya uwanja wa Mkapa pale.
Ni sherehe za kuuza mpira wetu, kuuza ligi yetu. Kwa lazima kila stakeholders ambaye anahusika aje aweke jicho lake, tu align pamoja, tuwe na tukio zuri zaidi.
Hebu wape picha kwanza wananchi, helikopta itakavyotua hapa, kombe litazunguka au
Kombe itazunguka kutoka saa 4 kamili asubuhi. Kombe itainuka na chopa maalum ambayo Young Africans itakuwa imebrandiwa vizuri pale. Chopa ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana tulitaka chopa izunguke sana Dar es Salaam, lakini kuna watu wametukimbia, wamevunja mpaka kanuni, kwa sababu kwa mujibu wa tumeona KMC wanalalamika na wana hoja. Kuna watu wamevunja kanuni, wametukimbia, wamekwenda Arusha. Kwa hiyo tupo na mazungumzo sasa hivi na rubani, chopa inatakiwa pia ifike Arusha. Tumezungumza na rubani akatuambia ni lisali moja tu Dar es Salaam.
Arusha.
Kwa hiyo itafika usiku huo huo.
Sio usiku shehe, kombe linaanza kutembea asubuhi saa 4 Dar es Salaam. Kwa hiyo likiinuka linapiga masaa yake matatu hapa Mbagala, Kigamboni, Kawe, wapi kombe linakuwa linatembea juu. Alafu kutoka saa 6 pale tutaliamsha chopa iende Arusha. Tunasubiri location tu tujue wapi wapo ngoma iende. Na ikifika tumwambia ni kimo cha mbuzi. Hawatakiwi kutumia shingo kuliangalia kombe hivi. Ni kimo cha mbuzi, chuma itashuka. Wataliona, kulishika sana tatizo. Wataliona hivi.
Kiufupi walipo mpo.
Walipo. Yaani sasa, yani haiwezekani tugombee wote alafu kwenye kusherehekea mtukimbie. Tunanyie mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo chopa maalum ya ubingwa itakwenda pia Arusha, itapita Moshi kwa ajili ya kutembeza ubingwa wetu Arusha hapo. Sali moja tu. Kila Azizi akifunga sisi Yanga ni humu tu. Na tuwaambie Tabora United mechi yetu ya Jumamosi hapa Benjamin Mkapa. Umeona uwanja huu? Ukiwa umejaa uwanja, wananchi wanataka furaha. Kwa hiyo tumempa maelekezo Master Gamondi, mechi hii ya Jumamosi unatakiwa umpange Diarra golikipa, umpange Baka kama beki, alafu wachezaji wote wawe wa mbele. Ehe, kama atapanga Musonda, Clement Mzize, yani atachagua yeye kama siku hiyo Skudu awe beki namba 2 kwa ajili ya kushambulia. Yani beki mmoja na kipa na washambuliaji 8. Ndio mfumo wetu wa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Tabora kama wanataka kuifunga Yanga, wajue wana uwezo pia wa kuzuia. Yaani kama sisi issue sio point 3. Issue ni magoli. Na target tupate goli 10 hapa.
Siku ya Jumamosi.
Ehe, kwa hiyo kama wanataka kutufunga na wao waandae goli 11. Na sisi kitu tumwambia asikama jana asicheze mbali na eneo la mwisho. Akae pale mpira utakuja. Basi.
Unakuja tu wenyewe.
Sio mnataka tushindane? Azizi namba 9 mzungukwa na washambuliaji 8 kwa ajili ya kupata goli 10. Alafu tuone mkaandike kuna vita, hamna vita, tunamaliza vita Jumamosi sisi hapa. Mkaandike kuna vita, hamna vita Azizi, goli 10 pale nataka tutafute. Kwa hiyo wanachama ambao watawahi Jumamosi mapema Benjamin Mkapa wakae pale, chopa itashukia pale. Shuka pale, kombe la shuka laletwa hapo. Gari ni siku ya Jumapili. Gari la parade. Sasa liko njiani, nafikiri ishaingia Tanzania. Kiangalieni vizuri gari la mwaka huu na mwaka jana, mtagundua kuna tofauti. Kimeshaingia Tanzania tokea Uganda, ishaingia kwenye mpaka Tanzania. Leo tarehe 20 ngapi leo? 23. Kesho inshallah itakuwa ishafika Dar es Salaam kwa mujibu wa maelekezo dereva alikuwa ametupatia. Maana yake gari lile ni kwa ajili ya paredi ya siku ya Jumapili baada ya mkesha. Ndege ile inaanza kesho Jumamosi, ndio shughuli yake.
Jumamosi.
Ehe, Jumamosi inaenda kukabidhiwa ubingwa, NBC wanatupa, chuma kinakaa juu, kinazunguka kufanya paredi yake. Tumeambia sherehe za mwaka huu ni juu chini. Yaani malaika wafurahi, binadamu wafurahi. Ndio maana tunawapelekea chopa kina Gabrieli, kina Mikaeli hapo juu. Na wao wapate kusikia story bana, hao nani hao Yanga wamekuja kutuletea ubingwa wao. Maana sisi tunapoomba dua zinaenda wapi? Zinaenda juu. Aliyekuwa juu anatakiwa nao waone.